But I thank God I healed from that with time. Alinisaidia. I was able to stand. By now, okay, na kufikia sasa nimeona Mungu tuseme kwa everything I've done. Kwa sababu saa hii some of the projects I'm doing zimetoka nje ya Kenya, they are playing in Tanzania, Uganda. Nashukuru Mungu kwa hiyo. When ninafanya hizo vitu zote, I remember mom was my supportive, the first supporter of everything I used to do. Like even when I was singing, I remember there was a time my elder brother alikuwa ananiambia, by then gospel music ndio ilikuwa inaingia contemporary music. So kawaida, how they used to sing, you hold mic with one hand, use the other hand wakati unaimba, you see how people do it. Sasa kwambia sasa wewe mkono gani itashika microphone na mkono gani itainuliwa irushe mikono kwa watu you know. Na ndio nasema those are some of the challenges that I faced as a young teenager. Na sometimes zilikuwa zinani drain juu sometimes bro angeniambia kitu kama hiyo, na the same day I'm called to sing somewhere, kwa sababu the first time the song that played, I remember it played on Hope FM, it was recorded in a radio station called Radio Waumini. So the person who recorded it alipush kwa other stations. So it played in Hope FM and other stations. So I could get shows, but I had one fear. How will I hold my hand and how will I throw the other? Yani itakuwa, how do I hold my microphone and nini? But the funniest thing, God has a way of working things out. I came to learn it's not about kurusha watu mikono and nini. No, if it's moving people, watu watabarikiwa regardless una miguu, hauna miguu, hauna. And I started seeing people like Solomon. By the way, he's a good friend of mine. I started meeting people like Solomon and I could see he has one hand. Na by then Solomon alikuanga, sasa hiyo time industry ina grow. I could see him perform and watu wanabarikiwa. So na other people, there were so many, na nini blind, to this lady. There is a lady who sings Adamu na Eva Mary Atieno could sing and she's blind. Na nashindwa how is she coordinating between everything, anaweza kucommunicate na watu. But with time nikakuja kugundua if God decides to use you, atakutumia regardless we ni nani. And God is not a respecter of anyone. Up to date, sometimes nakaanga chini nafikiria iliwezaje kukua ati I do a whole musical arrangement with a whole band. Nakuwa mtu wa gitaa mwambia do this nini hivyo, I coordinate everything na mimi niko kwa drums by then, na tunacheza mziki in a direction inaeleweka ni nini tunafanya. So I thank God for everything. In studio sitagi mtu wa piano mimi, I don't, sichezeagwi keys. I play iwe regardless, it doesn't matter ni mziki gani. But some notes yes, hii mkono itacheza. Nitaguza a few things, but this is the major hand. But hiyo ni njia ya Mungu tu alinionyesha. It's not like tutasema ati kuna rules ambazo ukienda kwa music notes zinakuallow kuplay hivyo nafanya. But I combine the chords and they work perfectly well, na utasikia discords hapo. So I thank God so far for the far that I've come.
Usijisifu kwa vitu unavyo wewe.
I will explain nikiwa nafanya hii kazi ya studio. It depends with kuna watu ambao wakiingia kwa studio wanaangaliaga, wanaona kuna wale walikuwa na hiyo notion before mziki yangu ianze kupata airplay, anashindwa huyu kweli ataweza kufanya ile kitu nataka. Sababu mtu mwingine unakuta an artist anaingia hapo anajua kucheza piano so good, so anakuangalia na anaona, I think you're struggling, can I help you play? Okay, sikatagi utacheza, But I'll listen to what you've played. Nauliza, do you want this or do you want my nini, my way? Hapo mbele nilikuwa nafanya hivyo. But I came to know that in a limit pia what I have in my mind. With the skill that I have, I'll still maintain the original idea nani artist. But ilikuwaga traumatizing sana when you see somebody come, anacheza na anataka kukuprovia point, you can't do this. Mwingine hata atakwambia you can't play these chords. There is what I want and you can't kabisa kabisa. Naambia okay, just play, tusikize unacheza nini. Then unakuta zao kuna unajua.